Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Siku ya Alhamis kama ilivyo kawaida ni siku ya TBT, yani Throwback Thursday, yani kumbukumbu ya mambo yaliyotokea siku na miaka ya nyuma, ambapo watu mbalimbali hupost matukio ya nyuma wanayoyakumbuka. Alhamisi ya leo Februari 22 mwaka 2018, kwenye pitapita za mitandao ya kijamii nimekutana na hii kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, January Makamba. Waziri Makamba kwenye ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa na kuandika caption ndefu ya TBT. Kwenye post hiyo Waziri Makamba ameandika hivi: nilipoamua kusoma masters nilichagua kozi huko Marekani, chuo cha George Mason University, ambayo bahati mbaya haikuwa na scholarship. Kule kuna utaratibu kwamba ukishapata admission na kujiandikisha madarasa, kuchukua vitabu kwenye duka la shule, kupewa kadi ya chakula ya muhula na kuchagua aina ya bweni, ndio unapewa bill inayoendana na choices zako na unapewa muda fulani wa kulipa. Kwa hiyo mwezi Septemba nikaripoti chuoni na barua yangu ya admission nikiwa sina hata sentano mfukoni. Nikasajili madarasa, nikachukua vitabu, nikachukua bweni na meal plan, nikaletewa bili. Wakati huo huo nikawa nimeandika barua kwa kila niliyedhani anaweza kunisaidia kulipa ada: Oprah Winfrey, Bill Gates, Kofi Annan, Salim Ahmed Salim, Benjamin Mkapa wakati huo akiwa bado rais. Sikupata majibu. Wakati huo shule imeanza na mimi naingia darasani huku sijalipa hata sentano na sijui nitalipa vipi. Baada ya muda maprofesa wangu wakaletewa notice kwamba kabla hawajaanza kufundisha nitoke darasani. Bahati nzuri madarasa yalikuwa na wanafunzi wachache na nilikuwa najitahidi kuchangamsha kwa michango, na maprofesa walinipenda, wakawa wanaona aibu kunitoa, ila waliniita pembeni na kuniambia nimalizane na watu wa accounts. Baadaye nikafutwa kwenye system, lakini bado nikawa naingia darasani hivyo hivyo kiubishi. Nikaandika raundi ya pili ya mabarua. Safari hii nikaandika na insha kabisa kwamba kwa nini nikisaidiwa nitaisaidia dunia. Siku moja nikapata ujumbe ni ripoti ubalozini kwetu Washington. Afisa anayeitwa Alan Mzengi akaniambia rais ameguswa na barua yako na ametoa maelekezo, jaza hizi fomu. Zilikuwa fomu za kuomba kazi serikalini, yani Wizara ya Mambo ya Nje. Baada ya wiki nikapata ujumbe tena kwamba pesa ya kulipia ada imefika. Niliporudi chuoni kuambia kwamba nimepata ada, wakaniambia tayari wameshanifuta kwenye system ya udahili. Sikukubali, nikaweka kambi kwenye ofisi ya utawala siku mbili mfululizo na kufunga saumu kutwa nzima hadi wa Marekani wakaona aibu na kuingia kwenye kompyuta na kunirejesha. Nikamaliza degree yangu baada ya miaka miwili, nikarudi nyumbani na kujiunga na Wizara ya Mambo ya Nje. Bila Mzee Mkapa nisingekuwa hapa nilipo, sitomsahau daima. Na huo ndio ujumbe aliouandika Waziri January Makamba wa TBT yake kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.